Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Ya tarehe 1 mwezi Septemba mwaka 2023. Karibu tena, karibu sana ndani ya Sports Gear, karibu sana ndani ya PMTV. Aljumaa Mubarak, assalamu alaikum. Ni assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Justa Julius, ambaye tukutana hapa hapa kuzipuzi zile nyingi za kimichezo Jumatatu mpaka Ijumaa. Niko na magazeti mkononi mwangu ambayo tutaangalia leo hii ni Mwanaspoti pamoja na gazeti la Champion, nikiwa na Raymond Elias Malafiale pamoja na mzee wa Toronto Juma Shabani.
Malafyale.
Niambie.
Kofoa.
Freshi, mambo yanaenda.
Mambo yanaenda alhamdulillah.
Ah, basi nashukuru Mwenyezi Mungu.
Au niseme alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Unajua Kiarabu, si ndio? Yaani ukitaka umsikize mtu akiongea ukicheka, mimi nishawahi kuwazoea watu wa ukanda wa Bukoba. Yaani Muhaya akiwa anaongea Kiarabu utacheka sana. Yaani namna zile r, ero, kuna baadhi ya matamshi.
Kuongea Kiarabu unatakiwa ulegeze ulimi. Sasa
Alafu pia hizi tha tha.
nini?
Unatakiwa ufanye nini?
Unatakiwa ulegeze ulimi.
Yeah.
Hata kwa hiyo Juma na wewe unalegeza ulimi.
Tha tha zinatakiwa ziwe nyingi pia. No, yani jinsi ambavyo lugha jinsi ilivyo.
Lazima. Lazima.
Inatakiwa ulegeze ulimi.
Hautakiwi kwenye sehemu ya lugha hutakiwi kusema lugha, ni lugha.
Ulimi unatakiwa kukaza. Lugha.
Umeelewa?
Lakini Waswahili tunakwambia lugha.
Lugha. Mtu anakuambia fi lughati arabia.
Kwa hiyo nikisema lugha ina maana nimekaza ulimi.
Hapo umekaza.
Nikisema lugha ndio nimelegeza
Lugha.
Lugha,
ulimi.
Lugha.
yeah.
Ah, tafadhali acha tu nikaze ulimi wangu.
Kwa hiyo unabaki na asalamu alaikum.
Mimi mambo ya kulegea legea si hataki.
Kwa hiyo unabaki na asalamu alaikum.
Huo ni ulimi.
Assalamu alaikum.
Ni ulimi, sio muonekano wa mtu.
Yeah, exactly.
Ndio, lakini mimi ulimi wangu sitaki ulegee.
Matamshi.
Lakini
Accent.
Ah, Justa.
maisha ni kuchagua bwana.
Ndio. Kupanga ni kuchagua.
Maisha ni kuchagua.
Kupanga ni kuchagua.
Kupanga ni kuchagua.
Sasa kama inafika hatua kwamba kuna mtu kachagua kwenda kucheza UEFA Champions League, alafu na mwingine kachagua kwenda kucheza Kitayosa NBC League, vitu viwili tofauti.
Mwingine anachagua Kitayosa. Yeah.
Lakini wote si wanacheza.
Hapana, kuna
Wote
Wote si wanacheza,
utofauti.
wanacheza ndio.
wote wanacheza.
Standard iko tofauti kwa sababu nikwambie kitu.
Lengo kuu ni kucheza. Hivyo vingine vitafuata. Lengo ni kucheza, tutacheza.
Sasa ngoja nikutolee mfano mmoja. Umeona standard ambayo kafika nao Novatus, si ndio? Yule kaenda kucheza ligi ya Ulaya sasa hivi. Katoka alikuwepo Belgium, si ndio?
Zote.
Akaenda taifa gani jingine?
Shakhtar.
Alikuwa Israel.
Israeli, si ndio?
Alikuwa Israel, kutoka Israel ndio akaenda Ubelgiji.
Akaenda Belgium.
Kaingia Ubelgiji. Kwa yule sasa hivi si ajabu kama kuna timu yote kutoka nchini Uingereza ikamhitaji na akaenda kucheza moja kwa moja. Kulikuwa kuna taarifa pia Southampton walikuwa wanamhitaji, taarifa za hapa nyuma, lakini Shakhtar wameweza kuonyesha kwamba ya Middlesbrough.
Middlesbrough pia.
Kwa hiyo hizi ni timu zote za Uingereza ambazo zilikuwa zinamhitaji. Sasa mfano Mayele, ule uhamisho wake mfano labda kutoka Yanga kwenda Uingereza, bado asingeenda kucheza moja kwa moja kwa sababu kuna aina ya madaraja na viwango vya wachezaji. Yaani kuna standard ya vitu ambavyo huwa hao wanampika kwanza mchezaji, afu baada ya hapo ndo wanakuja kutoa go ahead kwamba huyu sasa ana uwezo wa kwenda kucheza kwenye ligi ya kiushindani. Kwanza ya mazoezi, appearance pia ya mchezaji. Kwa hiyo sasa ukimwangalia Mkomola na Novatus unaona kabisa kuna mbingu na ardhi.
Alafu hao watu ni watu ambao kuna namna walikuwa wako daraja moja.
Yeah, kwa sababu ukiangalia safari ya Mkomola ilikuwa ni kutoka Yanga kwenda kimataifa. Safari ya Novatus ilikuwa ni kutoka
Azam.
Soma.
Musoma biashara, kutoka biashara kwenda Azam, baada hapo kakwea pipa. Hichi ni kitu ambacho pia wachezaji wetu wanatakiwa kuweza kujifunza.
Yeah.
Tulimuona Nickson Kibabage, si ndio? Alienda kucheza ligi kubwa sana, ligi ya Morocco. Lakini nadhani kama alicheza misimu mingi sana ni miwili. Baada hapo akarudi. Ukimuuliza kwa nini umerudi kutoka kwenye ligi ya Morocco, watakwambia tunatengwa, hatupewi ushirikiano. Kitu ambacho hayo ndo maisha ambayo unatakiwa kufanyaje?
Ni uongo.
Fight wewe uweze kushine kutokana.
Kupambana nayo. Msuva ana miaka mingapi sasa hivi? Ukianzia 2016, si ndio? Baada ya kuweza kutoka kwenye kikosi cha Yanga mpaka leo hii. Na sehemu ya mataifa ambao wao wanasema kule wanabaguliwa, hawapewi ushirikiano, ndo maisha yote ya Msuva kwa sasa hivi kimataifa anaishi kule kule.
Kaishi huko huko.
Kwa hiyo kuna kitu cha kujifunza kwa upande wa wachezaji wetu, na hasa mi naiona future kubwa sana ipo kwa Novatus. Bado ana umri mdogo, lakini kuna future ambayo naiona kwa Kevin John. Kama ataendelea na moto huu, tunaweza tukaona hapo sehemu tofauti ambazo walipo sasa hivi.
Yeah, exactly. Lakini sisi hapa leo tuna mambo mengi sana ya kuzungumza huku tukiangalia pia ambayo yameandikwa kwenye kurasa za magazeti. Sijajua Raymond una smile nini?
Mimi nikikuona tu huwa na smile. Nikikuona, mbona guna hutaki?
Hiyo nimeikataa.
Au unahisi kuna nini?
Ah, hiyo nimeikataa.
Unahisi kuna nini?
Hiyo nimeikataa.
Au umefurahi kumwona Novatus akienda kucheza na Barcelona?
Eh?
Eh, bwana.
Ah,
UEFA hii hapa tuko nayo mkononi.
Changamka.
umri wangu bado mdogo.
Ah!
Umri wangu bado mdogo.
Bado mdogo. Sawa bana.
Miaka yangu 16 hapa. Niko
Basi sawa bwana. Kwa sisi basi moja kwa moja leo hii tunaenda kuipull gia yetu ya kwanza ambayo tumekuandalia leo hii.
Pata cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Yes, tunaipull gia nambari 1 na tukianza kuangalia kwanza ambayo yanaendelea kwenye mechi zile, kwenye ile mikeka yetu ambayo tunaendelea kuitengeneza kwa kupitia PMBet na promotion kubwa ambayo inatolewa na PMBet ni Royal Sports, ambapo unaweza kujishindia pikipiki kila wiki, lakini simu janja 4 kwa ujumla zinatoka kila wiki.
ndio
Na maana kwenye zile siku 5 za kazi zile za wiki, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi na Ijumaa, tumechukua kila siku moja. Yule mshindi wa kwanza anaondoka na pikipiki, alafu zile siku 4 zilizosalia mtu anaondoka na simu. Kwa hiyo ni wewe tu kuchagua uondoke na nini na kwa kuendelea kutengeneza mkeka wako kupitia PMBet, alafu yule mwenye alama nyingi mwisho siku ndo anayetambuliwa kwenye leaderboard pale na kutangazwa kwa mshindi wa wiki. Usisahau wiki hii ndio ya mwisho na ndio wiki ambayo mdinga linatoka, IST inatoka, badala ya pikipiki hii inatoka gari.
chuma ST.
Kwa hiyo ni wewe tu, maisha ni kuchagua bwana. Utachagua wewe uamue kuondoka na simu, pikipiki au pesa. Washindi wako 100, huwezi kukosa wote yote huko.
Aamue kuwa Mkomola au kuwa Novatus Dismas. Au unasemaje?
Exactly. Exactly.
Ya, ujue maisha ni kuchangamka, na tunapoenda sasa kwenye mikeka sasa hivi. Usajili England wanafunga leo, si ndio?
Yeah.
Saa 6 usiku, sisi tushamaliza.
Tumemaliza jana.
Jana usiku wa jana tumemaliza shughuli. Sasa kwenye hizi mechi ambazo walizokuwa wamepewa, ina maana kila mmoja mwalimu alikuwa akaona sehemu ya mapungufu, sehemu ya maboresho, kila mmoja alitakiwa kuweza kuongeza kwa aina yake. Lakini siona kwa upande wa vilabu vikubwa kama vimeweza kuongeza tena majina mengine. Kwa nadhani walimu wameridhika na wachezaji ambao walikuwa nao.
Wameridhika na wachezaji wako nao.
Sasa muda wa lawama ushaisha, muda wa tetesi umeshamalizika, hakuna chochote.
The excuse hakuna tena.
Sasa hivi ni muda wa kuhamishia macho kwenye skrini.
Macho kwenye stage.
Hakuna kusema oh fulani kaumia, kikosi changu finyu.
Ulikuwa na muda mrefu hapa.
Muda ulikuwa nao miezi miwili.
Sasa mimi hamkunipa pre-season ya kueleweka nafanya hivi.
Nani ambaye hajapewa pre-season ya kueleweka?
Wewe chunguza mwenyewe.
Nani? Nani ambaye hajapewa pre-season?
Kuna timu inasemekana haina fitness.
Sasa kama tukizungumza hivyo, timu ambayo haijapata pre-season ya kueleweka ni Yanga peke yao. Yaani Yanga na Singida, kwa sababu Azam kaenda wapi?
Ndio.
Tunisia, si ndio? Simba kaenda Ubelgiji. Sehemu ambapo unaenda kupata facility ya kila aina. Umeelewa? Kwa hiyo atakaye toa excuse ya pre-season haikuwa nzuri, wa kwanza tuwasikie Yanga na Singida, ambao Singida walikuwa Arusha, Yanga walikuwa Kigamboni.
Kwani pre-season ili iwe nzuri lazima usafiri au lazima ni eneo?
Kwani pre-season ni eneo?
Ndo
Kwani pre-season kwa nzuri ni eneo?
kwa sababu kuna kitu kimoja, sisi tunafuata sehemu ambayo tunaenda kwenda kupata kila kitu ambacho tutakacho kwenda kukihitaji, si ndio?
Kama umekipata kila kitu Avic
Utofauti
Kwamba kwenye ligi huwa, yani kwenye ligi huwa.
Town, kwa nini?
mazingira, hali ya hewa, kuwabadilisha pia mentality wachezaji, kwa sababu msimu mzima wote wapo Dar es Salaam hapa hapa, Tanzania hapa hapa. Kuna muda wanatakiwa enda wakakutana na mazingira ambayo tofauti.
Sasa wakitoka wanaenda kucheza Arusha, si mazingira tofauti tayari.
Hii ndo pre-season yetu sisi. Hapana, sasa
Wakienda kucheza mkoa wa Mbeya, si mazingira tofauti, hali ya hewa tofauti.
Sasa hiyo Mbeya na Arusha, na mchezaji ukimpeleka Misri au Dubai, kuna mazingira ambayo unaona tofauti.
Ifikie kusema pre-season sio eneo.
Okay.
Ni pale ambapo wewe unahisi unaweza uka implement mbinu zako na zikafika, lakini pia wachezaji waache kudeka.
Pre-season sio eneo.
Wanaitumia hii kama mitoko. Hii ndio mitoko yao kwamba
Wewe Raymond, ukiulizwa timu gani ambayo
Kwenye pre-season?
ni mitoko mpaka sasa hivi.
imefanya pre-season nzuri?
Kama wasingekimbia mechi katikati, ningewataja ni walikuwa na pre-season nzuri na ilikuwa iko systematic.
Nani?
So wale ambao mechi dakika 60 wakaambia kwa pale wakasema hatuchezi.
Azam.
Azam FC ilikuwa
Sasa wewe kwa bwana mimi ile hapana.
Achana na mechi moja hiyo.
Hapana. Pale mimi niko upande wao.
mimi unajua ni
Mimi pale kwa lile niko upande wao.
ndio maana nasema
Kwani Justa mechi uliona yote? Kwa sababu sisi tulikuwa tunatumia tu vipande vipande.
Sikuona yote lakini tuliona vipande.
sisi tumeangalia upande mmoja. Yaani tumepewa kile tumelishwa kile ambacho wanahisi ni sahihi sisi kutupa. Upande wa pili wao hawajatoa.
Hatujawasikiliza na wale
Ndio maana nikasema ukiexclude ile mechi, nafikiri Azam alikuwa na pre-season nzuri, lakini
Yeah.
wanafuatwa na Simba pia.
hana mwendelezo. Simba, yeah.
Wiki mbili.
Yes, na lakini pia tutaangalia iliyoandikwa kwenye kurasa za magazeti. Tutakuwa na gazeti la Mwanaspoti pamoja na gazeti la Champion ambayo hii kwa siku ya leo sasa ndio atatuongoza nini ambacho kinaendelea kwenye ulimwengu wa soka. Mwanaspoti leo hii wameandika Brazil akomaa na winga Asek. Mbrazili akomaa na winga Asek wajifungia kwa dakika 30 tizi la noga kambini kuwa testi wazenji. Mbona kama usajili haujaisha?
Huyo Brazil si
Brazil si huyo.
Brazil Robertinho.
Robertinho na Aseki si ndio huyo nani au Biniklamo.
Na yule ambaye alikuwa kwenye mazoezi anapasha vizuri, ila
Ni Kramo.
Lakini karibia kwenye mechi anakuwa anaumwa.
ikikaribia mechi anakuwa na
Nadhani taarifa njema kwa upande wa mashabiki wa Simba kwa sasa hivi hawana mchezaji yoyote ambaye mwenye majeruhi. Mchezaji pekee ambaye yuko injury ni Aishi Manula ambaye tunajua alikuwa na
Ndio.
Velane karudi naye.
miezi 4 ya Henock Inonga.
Nani?
Velane karudi naye.
Henock Inonga naye ameweza kurejea kuwa sehemu ya kikosi pamoja na Aubin Kramo, lakini kikosi cha Simba tayari kimesharejea kwa pamoja kwa sababu walikuwa washapewa mapumziko kama siku 4 kama siku 5 kwa ajili ya kupumzika baada ya mechi yao dhidi ya Coastal Union kuweza kuambiwa kwamba haitochezeka kipindi cha katikati. Kwa hiyo Simba walichokuwa na kihitaji zaidi ni kuweza kupata mechi ambayo itakuwa wafanye endelee kuwa kwenye level ile ile ya kiushindani. Kwa hiyo nadhani kocha ameamua kwa kipindi hichi ambacho hakuna ligi awatumie hawa wachezaji kwa ajili ya michezo mingi ya kirafiki zaidi kwa ajili ya kwenda kuimarisha kiwango. Lakini kwangu mimi naona kwamba bado inawezekana ikawa changamoto kwa sababu mechi nyingi za kirafiki haziwezi zikakupa kipimo halisi ambacho mechi mbili, si ndio?
Wanacheza mechi mbili tu.
Haziwezi zikakupa kipimo halisi kwamba upo kwenye level gani, kwa sababu leo unaweza ukacheza pamoja na Magereza ukawafunga hata goli 20, lakini isiwe uhalisia ambao utakuja kuja kuona kwenye upande wa timu nyingi ambazo zinazoshiriki katika upande wa ligi kuu. Kwa hiyo sisi bado tuna changamoto hiyo. Wenzetu wana uwezo, kwa mfano labda Manchester City wakatafuta timu ya Championship ambayo ikaja ikawapa upinzani ambao ukaona ule ule ambao uko halisi. Mfano mzuri ni hii michuano ya EFL ambayo ni Carabao Cup, si ndio?
Ndio.
Ambayo tumeweza kuishuhudia wiki hii. Tumeona Spurs wakitoka kwa changamoto ya mikwaju ya penalty dhidi ya Fulham. Tumeona pia Leeds United wakitolewa. Hizi timu zote ambazo zimewatoa Spurs pamoja na Leeds United ni timu ambazo zinatoka katika upande wa ligi ya Championship. Lakini sasa ukiichukua leo Simba au Yanga icheze na timu kutoka Championship sasa hivi, possibility yao kupata matokeo inakuwa iko chini sana.
Yeah, kweli. Gazeti la Mwanaspoti wameandika Yanga yeyote anakutungua. Yanga yeyote anakutungua, mastaa wafunguka, Pacome bado kabisa.
Nafikiri tuwahi kuzungumza hapa kwamba kuna aina tofauti sana za kureplace mchezaji anapoondoka, hasa akiwa ni leading striker kama Fiston Kalala Mayele. Msimu uliopita magoli asilimia zaidi ya 75 ya klabu ya Young Africans yalitoka katika miguu au kichwa cha Fiston Kalala Mayele. Alivyoondoka watu wakawa wanauliza, tutaendaje nchi hii mpya ambayo tunatengenezewa na Angle Gamondi amekuja na option ya tofauti ambapo ameopt kwamba sitampa pressure peke yake Konkoni au Msonda au Clement Mzize, bali nitahakikisha tatengeneza system ambayo itahakikisha kila mtu atakuwa na chipping goals katika kuhakikisha timu inapata matokeo, na hii inakuwa na faida pale ambapo mchezaji mmoja anakuwa hana game nzuri ambaye unamtegemea wewe, anaweza akaingia mtu mwingine na akafunga magoli.
Msonda.
Tumeshuhudia katika mechi hizi tatu za Young Africans wamefunga mabao 15 na kuna magoli yametoka katika fullback, kuna magoli yametoka center back, eneo la midfield yametoka katika strike. Kwa hiyo department nzima imesukwa system ambayo itahakikisha basi hatutakuwa tunamtegemea mtu mmoja katika kupachika mabao katika timu, bali kila mtu anaweza akachangia. Kwa hiyo kongole kwa Gamondi kwa kutengeneza system hiyo.
Kuna
Yeah.
Swali ni kwamba itaendelea mpaka mwisho au ndo tunaonjeshwa?
So far anaendelea vizuri lakini.
mimi nadhani huu ndo utakuwa ni msingi wake mama, kwa sababu Kuna siku pia nilisema inawezekana watu wakawa wanamisi uwepo wa Mayele kwa sababu hizi ni timu ambazo watu wanahitaji kuona top striker awepo ambaye ana uwezo pia baada ya msimu kuweza kuisha wakimuona akigombania kiatu cha ufungaji bora.
Tuzo.
Ila nataka niweke hadharani kwamba sioni Yanga kwa msimu huu ikitoa mshambuliaji bora, especially kwenye ile kategori ya mfungaji bora wa msimu. Mayele amefanya vizuri na msimu uliopita ameweza kuchukua kiatu, si ndio? Kwa msimu huu simuoni kati ya Kennedy Musonda ama Hafiz Konkoni, lakini kuna
Kwani Juma, kwani anaweza
Inawezekana asitokee.
yeah.
asiwe hao, anaweza asiwe striker, anaweza kaa ni kiungo mshambuliaji.
Anaweza asitokee kwenye nafasi ya striker.
Naona itakuwa ngumu sana kwa sababu ya hakuwa mshambuliaji, lakini angalia potential ambayo alikuwa anafanyaje, ambayo alikuwa anaitengeneza Saido.
Saido Ntibazonkiza msimu uliopita kuwa mshambuliaji wa kati.
Of course Aziz Ki ipo, lakini ni sio kwamba wachezaji ambao wana uwezo kwa kila mechi akanafunga zaidi hata goli mbili.
Potential ya Max ya Uioni. Sasa hivi
Kitu hicho unaweza ukakiona kwa upande wa Saido.
ili uwe top scorer Juma, sio lazima ufunge goli mbili kila mechi.
Sioni Yanga kwenye hilo. Mtu ambaye pekee ambaye namuona kwenye hiyo safari bado nitaondoka na Jean Baleke kwa sababu ana kiu. Msimu uliopita ameingia katikati ya msimu hakufanikiwa kuweza kuwa top scorer. Kwa hiyo shauku yake na upambanaji katika huu msimu itakuwa kuhakikisha kwamba anaenda kwenda kuchukua kiatu kwa msimu huu. Lakini ukiangalia baadhi ya wachezaji wengi, mfano Pacome bado hayupo kwenye fitness ambayo unaweza ukasema bado hii ni ya kiushindani. Nadhani taratibu taratibu kwenye viwanja vya mazoezi wanajaribu kuweza kupandisha fitness level kwa upande ya na ndio maana humuoni kwenye mechi
Kwa hiyo Pacome huyo ambaye tunamuona sasa hivi bado hayupo fit.
Yule sio Pacome yule.
nyingi Yanga wakifanyaje Zuzwa.
Avue kinyago yule.
Lakini kuna kitu kingine umeona hata nani Hafiz Konkoni pia.
Yeah.
Raymond kwenye mechi ya juzi ulisema kwamba katika alikuwa slow kwenye maamuzi, si ndio?
Yaani katika wachezaji wote wa Young Africans, mchezaji ambaye fitness level yake na doubt nayo ni Hafiz
Yeah. Iko chini sana.
Ni
Konkoni.
Na ndio mchezaji pekee ambaye alikuwa wa mwisho kuingia kwenye dirisha la usajili. Yanga wamekuja kufanya usajili baada ya wiki ya Mwananchi, ndo anakuja kumsajili nani?
Konkoni.
Hafiz Konkoni. Kwa hiyo bado hata namna ya uchezaji wake, maamuzi yake, unaona bado hajaweza kuwa level moja na wachezaji ambao kaenda kuwakuta kwenye upande wa kikosi. Kwa hichi kipindi ambacho amepewa cha wiki 2 mpaka 3 na namna ambavyo kocha wa mazoezi wa Yanga anavyowatrain hawa wachezaji, kuna possibility tukaanza kumuona taratibu taratibu akiweza kurejea na kuweza kugain form ambayo alikuwa nayo kule Ghana.
Okay, basi kama ni hivyo tutegemee ambayo Yanga ambayo itakuwa performance yake sijui niseme vipi, kwa sababu kama hivi inavyocheza alafu bado kuna baadhi ya wachezaji ambao hawako fit, bado hawajafika kwenye ile peak yao.
Level zao bado haziko sawa kwa sababu kwenye mechi 4 za ushindani, za 2 za CAF Champions League, 2 za ligi, Yanga wamefanikiwa kuweza kufunga magoli 17 na wameconcede goli moja. Kwenye hizo goli 17
Sio goli moja tu, goli la penalti.
goli la penalti. Sawa, lakini ni goli. Kwenye hizo goli 17 unaweza ukaangalia wastani gani ambao idara ipi ambayo imefunga goli nyingi. Goli 8 zimefungwa na viungo. Alafu hizi zilizobaki hizi goli 5 zimefungwa na mabeki pamoja na washambuliaji. Na katika hao washambuliaji hakuna hata mchezaji mmoja ambaye kafunga zaidi ya goli 2.
Yeah.
Kwa hiyo ukiangalia kwamba ni timu ambayo imetengenezwa, kila mmoja kwenye role ambayo anacheza ana uwezo zaidi wa kuweza kufanyaje, wa kuweza kufunga.
Okay. Mwanaspoti imeandika pia imefichuka katiba ya kuhamisha mabadiliko ya Simba.
Tulizungumza hapa Justa.
Bado changamoto.
Tulizungumza kwamba ili mchakato ukamilike, kule kusajiliwe BMT, inabidi timu iwe na wawekezaji watatu tofauti.
Yeah.
Sasa tajiri yeye inasemekana kaenda kajigawa yeye mwenyewe hapa, huku kaweka mkono huu, kaweka mkono huu, afu kaweka na kichwa, anakwambia tupo watatu hapa.
Amejigawa. Dada. Tuko watatu.
Mmekuja ngapi? Tupo watatu. Ndio hicho kitu ambacho kinakamisha mchakato, na yeye anavovuta anavuta kwamba yeye hahusiki katika hicho, kwamba yeye si anayechelewesha mchakato, bali wasajili ndio wanachelewesha mchakato.
Ndo anachelewesha.
Lakini akumbuke kwamba kuna katiba ambayo inaonyesha kwamba ili ufanye hichi inatakiwa ufanye hichi, inatakiwa tuje na wadhamini watatu tofauti, ili hata ikitokea la kutokea klabu haiaffect moja kwa moja.
Yeah.
Haiwezekani mabosi wote watatu mkafilisika kwa wakati mmoja, lakini ukiwa bosi mmoja unawezekana ukatetereka.
Yeah, haiwezekani.
Hii ipo kwa ajili ya kulinda maslahi
Utakapotoka wewe nani anayestand sasa pale?
ipo kwa ajili ya kulinda maslahi ya klabu, na ndio maana imewekwa hivyo. Kama kweli ana nia ya dhati
Aitoe hiyo chance.
Akubali.
ya atoe chance kwamba okay, njoo tushirikiane, kwa sababu nyumba moja Hatutaki kugombania vitu, tunatakiwa uite mtu
Yeah.
Sema sasa, umesikia Raymond, ujue hichi ni kitu simple sana kwa watu ambao wamenani, kwa sababu ujue Simba ni kampuni, si ndio?
ambaye unahisi unaweza kufanya naye kazi. Ndio.
Na kampuni mnaweza kukaa kuna share nyingi za watu ambao kila mmoja pale kaweka cha kwake. Sasa inatokea changamoto moja, kuna kipindi mnatoa na kuna kipindi mzigo unaingia.
Unaingia.
Sasa kipindi ambacho mzigo unapoingia ndo kila mmoja pale huwa anatoa macho kuangalia ni nani ambaye anaweza akachukua kikubwa zaidi kuliko
Sasa kila mtu atachukua kwa share yake.
Mwenzie.
mwenzake. Mfano, bosi alikuwa anasema kwamba klabu haina hela. Watu wanakaa wanaanza kujiuliza kwa nini klabu haina hela, kwa sababu klabu hiyo ina wadhamini, si ndio? Ina kwenye jezi kuna wadhamini wengi ambao nadhani ni sehemu pia hawa kuingiza pesa kwenye upande wa klabu. Sasa kama unatuambia kwamba klabu haina pesa, hii pesa inaenda wapi?
Yeah.
Taarifa zilikuwa ni nyingi, hata hela ambayo ilitoka msimu uliopita ya Kafu inasemekana kwamba iliingizwa kwenye namba tofauti na namba ya klabu. Ina maana iliingizwa kwenye akaunti ya mtu binafsi tofauti na ile akaunti ya klabu.
Ala.
Sasa
Sasa ina maana unayo kafu i namba sio kama inatumwa tu ghafla ghafla kwamba kafu amewaambia
mawasiliano yapo.
Na ina maana sababu inatakiwa iwe kuanzia yaani na inakuwa kuanzia hatua ya kwanza kabisa, mechi ya kwanza ukivuka kizingiti hichi, ina maana walianza kukipiga kuanzia huku chini.
tutumieni namba. Hii namba imeandikwa official. Kwa maana sasa kama
Kwa sababu unajua mwisho wa siku ni kwamba kila mmoja anajaribu kuweza kuangalia sehemu gani ambayo inaweza ikafanyaje ikanufaika zaidi.
hii imeenda.
Mpira ni biashara ujue. Mimi siamini kwamba Mo hanufaiki kupitia Simba au GSM hanufaiki kupitia Simba, hanufaiki kupitia Yanga.
Kwa hiyo sasa
Watakuja wakupige.
hivi hizi hela ulizozungumzia ni zipi? Hizi hela ulizozungumzia za kafu za zipi sasa?
Za kafu zile.
Michuano ya CAF anasema.
Huu msimu ulioisha huu.
Hizi za klabu bingwa.
Hii ilikuwa bilioni ngapi Simba alipofikia?
Klabu bingwa.
Je, huku kwenye Super Cup inakuwaje kwa hiyo? Yale yale.
Mzigo mrefu.
Mwendo ni ule ule. Yaani mwendo ni ule ule.
Kwa
Yaani mfumo ni
Mwendo.
sababu ukitaka kupata ufasaha wa
ule ule.
Wewe unahisi
hili,
Kwa sababu huko ndo kwenye mzigo ulio.
wewe ngoja, wewe ungekuwa ungebadilisha.
yani issue nyepesi tu.
Kwamba umepiga mara ya kwanza watu hawajashtuka sana. Si lazima urudie.
Lazima.
Umesikia Justa? Issue nyepesi tu. Jue Simba wana wenyekiti wawili, si ndio? Kuna mwenyekiti wa klabu na mwenyekiti wa bodi. Sasa mzigo kama hiyo inapoingia, anayekuwa anajua kila kitu kinachoendelea ni mwenyekiti wa bodi. Leo hii hata kusema umuulize Murtaza Mangungu, hii bilioni 5 ambayo ilitolewa kwa ajili ya Super Cup, kwa ajili ya maandalizi kuelekea mwezi wa 10, imefanya kipi? Sidhani kama anaweza akawa na majibu ya kutosheleza kukuambia kwamba hii hela tumefanya 1, 2, 3.
Yeah, kweli. Tumefanyia mwisho
Lakini ukimuuliza mwenyekiti wa bodi, try again, inawezekana akawa na majibu mengi ya kuweza kufanyaje, kuweza kukujibu.
kwa kujibu, okay.
Lakini sasa hata kwenye ngazi za utawala, kwa sababu mimi ninachokiamini anayepaswa kuwa mkubwa ni mwenyekiti wa klabu, kwa sababu yule ndo anasimama kwa ajili ya watu wote, si ndio?
Maslahi ya klabu.
Lakini bado huwa anamweka nyuma sana kwenye kila aina ya maendeleo.
Kwenye maamuzi
Mfano wa mechi ya Simba Day, sehemu ambayo alikuwa amekaa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pembeni yake alikuwepo nani?
ni picha tu bwana.
Try again, sehemu ambayo alikuwa anatakiwa awepo nani?
Mwenyekiti.
Mwenyekiti wa klabu, lakini pia tulimwona mwenyekiti wa bodi. Kwa hiyo ukiangalia bado kuna namna nyingi ambazo
Kwa Juma, ngoja, wewe unaweza unataka kusema kwamba ile nafasi pale ni kama kivuli tu.
Excitement
ile ni kama kivuli. Ile mwenyekiti wa klabu kila kitu kinakuwa kina
Yaani pale ili ihesabike kwamba kuna mtu, lakini maamuzi mengi yanatoka juu.
ya mfano mzuri hata kipindi cha Yanga kile. Kama wasingekuja na huu mfumo wa rais, tungeendelea kuiona ile Yanga misimu miwili. Dr. Mshindo Msolla alikuwa ni mwenyekiti tu wa kauli, akiambiwa tufanye hichi anafanya hichi, kwa sababu upande pekee ndio ulikuwa upande wenye sauti.
Mbona na wenyewe wana rais juu.
Mohamed Dewji Mo ni rais wa heshima, hicho ni cheo tu kama kufanyaje kupewa. Hatujaona kura, hatujaona kwa upande wa kura za wanachama pamoja na mashabiki wakifanyaje.
Sasa ili huo mchakato ukamilike, si lazima wapitie process.
Sasa pale ndo kunakuwa kuna ujanja ujanja mwingi, na mimi serikali naielewa kitu kimoja, kwa sababu mwisho wa siku mnaweza mkaruhusu haya mambo yaje yafanyike, afu mwisho wa siku tukaja tukaambiwa kwamba Simba ni klabu ya mtu binafsi.
binafsi.
Kuna vitu ambavyo ni vigumu sana kuvitoa kwa upande wa wanachama kuja kwa upande wa mtu binafsi. Kwa nini United ina delay kuweza kuuzwa? Kwa sababu kuna aina ya timu mbili pale nchini Uingereza. Kuna Liverpool, kuna Manchester United. Hizi timu yani akija tu mtu kwa ajili ya kwenda kuzinunua moja kwa moja kwamba iwe ni ya kwake binafsi, huu ni mchakato ambao unachukua muda mrefu sana. Lakini ni simple Tajiri akienda kuinunua Manchester City. Tuliona pia Arsenal pia alifanya mabadiliko baada ya kuingia nani, Stani Kroenke. Haya ni mabadiliko, lakini ni vigumu sana kwa upande wa Simba na Yanga kwamba ukaenda kuzinunua moja kwa moja. Yusuf Mahabub Manji aliifanyia Yanga mambo mengi sana ambayo makubwa, lakini angalia baada ya kuambiwa kwamba Yanga anahitaji tu logo, kipi kilichomtokea? Kwamba watu waliona kwamba tunapoelekea sipo, tunaenda kwenda kuibinafsisha nini klabu.
Tunaenda kuibinafsisha Club.
Kwa sasa serikali inajaribu kwamba kuhakikisha kwamba wanachama wa klabu ya Simba wawe top kuliko mwekezaji, na ndio maana hata zile asilimia wanachama wanaruhusiwa kumiliki asilimia za hisa 51 na mwekezaji kupewa hisa 40 na ngapi? 49. Kwamba jambo lolote watu wa kwanza kuliamua kwenye klabu wawe ni wanachama, lakini kinachoonekana kwa sasa hivi kwamba mwekezaji ndo anataka awe top kuliko wanachama, kitu ambacho serikali bado wanakiona hakijakaa sawa.
Yeah, na kweli hakijakaa sawa.
Yeah.
Gazeti la Champion umeandika huku usajili ukifungwa, Gamondi ashusha nondo tano Yanga, amuondoa Skudu, awaonya walioitwa Taifa Stars. Awaonya walioitwa Taifa Stars. Na Yanga imeingiza wachezaji wengi taifa kwenye kikosi cha Taifa Stars.
Au ndo yale ya Mourinho yale.
Yale ya Mourinho.
Ndio Mourinho alikuwa akiona wachezaji wake wazuri wanaenda kwenye timu za taifa, mara nyingi alikuwa analalamika sana, especially kwenye michuano yetu ya barani Afrika alikuwa na wachezaji wengi sana. Unajua Mourinho ni muumini wa watu weusi, kwa hiyo wachezaji wengi alikuwa analalamika, anasema kwamba ni michuano ambayo haina hadhi hiyo, kwa sababu wachezaji wakienda kule wataenda kwenda kupata injury, kitu ambacho wanaweza wakamfelisha kwenye mipango yake ya hapo baadaye.
Yeah. Ya timu.
Kwa hiyo inawezekana Gamondi wasiwasi wake kwamba wachezaji wanaweza wakaenda kwenye timu ya taifa, mwisho wa siku akarudi akiwa na majeraha, kitu ambacho wakaenda wakamtoa kwenye reli ambayo alikuwa nayo.
Wakashindwa kuperform. Okay.
Yeah, nafikiri pia kwa engo ya tofauti, nafikiri anaweza kawa amewaonya kwamba warudi kama walivyoenda. Unajua wachezaji huwa wana tabia kwamba wakibadilisha mazingira basi na performance huwa zinabadilika. Kuna tempo ambayo anaitengeneza pale Miguel Gamondi, intensity ambayo anaitengeneza, wanaenda kukutana na Amrouche Adel ambaye sio muumini wa soka anaolicheza Gamondi. Kwa hiyo anataka wabaki kwenye rhythm ambayo yeye wanaondoka nayo. Lakini pia kuna sehemu nyingine pia nilipita pita nikaona amewaonya mpaka matumizi ya vyakula. Kwamba vyakula yani mtakapokuwa mnakula huko msije mkarudi hapa kilo
Watakavyoenda kula kule.
Na kitambi.
zimefika 20, zimefika 35 sijui. Kuna vitu ambavyo yani is very professional. Yani katika makocha ambao amekuja Tanzania yuko strict na is very professional.
Yuko strict.
Yani anataka kila kitu kifuate protocol.
Lakini Ten Hag naye alikuja na sheria zake muhimu.
Sasa kwani uliona zilimfikisha, siona zilizomfikisha msimu uliopita akachukua ndoo moja.
Maana alizuia pombe isinyweke, umeona vitu vya mafuta mafuta, na alikuwa anaingia mpaka kwenye sehemu za restaurant za klabu kwamba bwana, leo tunataka tule chakula hichi. Yaani mwalimu ndo anakuwa sehemu ya mipango kazi ya vyakula kwa upande wa wachezaji, na
Na ndio inavyotakiwa
Unajua
aliwakataza.
iwe.
diet ina play role kubwa sana kwenye performance ya mtu.
Yeah.
Unajua mzungu anakwambia yani hata kama unaweza kuongeza pasenti 1 katika performance yako kupitia kitu chochote, basi hakikisha unakipitia.
Yeah. Unakifanya.
Na diet ndio kila kitu kwenye fitness ya mchezaji. Kuna vyakula, aina ya vyakula ukila wewe Juma, performance yako inashuka, lakini kuna vyakula ambavyo unashauriwa kula kama mchezaji.
Sasa Juma mchezaji, mbona
Sasa unajua kuna kitu
unamwambia performance yake
Kwani unaweza kuwa
kimoja,
inashuka na wakati
mchezaji?
sio tu vyakula. Raymond amezungumzia vizuri kuhusiana na issue ya vyakula, lakini mpaka kwenye vinywaji. Hatuzungumzii vinywaji vyenye alcohol, si ndio? Hata hizi juisi, umeelewa? Kwa sababu unaambiwa Ronaldo wakati anaenda Manchester United alikuta kuna ule utamaduni ambao wachezaji wakishamaliza kula kulikuwa kuna sehemu special kwa ajili ya ice cream. Kwa wengi walikuwa wanakula zile ice cream. Yeye alipofika akawa anashangaa ule utaratibu. Utaratibu gani? Yaani mchezaji anamaliza kula chakula, anaenda kula nini? Ice cream.
Ice cream.
Yeye walichomuona alichoenda kukimbilia, alienda kwenda kuchukua maji ya kunywa. Kwa hiyo naambiwa baada ya pale wote wakaanza kujifunza kupitia Ronaldo kwamba hata kwenye kula pia tunatakiwa tuwe tuna nidhamu. Kuna chakula hichi, chakula hichi kwa muda huu hakifai kufanyaje kuweza kulika.
Akifai kuliwa. Okay. Robertinho aingia anga za Gamondi. Robertinho aingia anga za Gamondi, lakini Kisafei Julio amkingia kifua kocha Stars.
Yeah. Na yani ilikuwa ni swala la wazi sana.
Kumekucha.
Yani alihitaji uwe na science ya uwe na akili kubwa kiasi hicho kujua kwamba Fei hakustahili.
Kwamba Faisal kuto kuhusishwa.
Hakustahili kuitwa katika timu ya taifa ya sasa.
Hilo unalisema.
Nalisema wazi, Faisal Salum Abdalla hakustahili kuitwa timu ya taifa na namuunga
Mtoto wa taifa huyo lakini.
Last born wewe.
mkono mama.
Mtoto wa taifa huyo.
Yaani hata angekuwa mtoto wa nani, sisi tunaangalia performance. Unajua ubaya wa mpira ni mchezo ambao hauchezewi chumbani. Yaani mpira unaenda uwanjani unacheza na watu wanaona wewe kama wewe. Katika midfielders uliowaona, yaani nakunyeshia wewe, katika midfielders uliowaona walioitwa katika timu ya taifa, unahisi ni nani alistahili kutoka ili Faisal aingie in terms of performance?
Hapana, mi naweza pia nikaungana na kocha kwa sababu Amrouche ndio yule ambaye alicheza mechi dhidi ya Uganda, si ndio?
Ndio mechi zote mbili.
Alicheza mechi mbili na alimuita, lakini
Na ndio huyo alimuita wakati ana timu.
Na zote alimpa akamcheza wakati hana timu.
ya wakati kipindi ambacho hana timu. Na mimi nilizungumza wazi nikasema mchezaji pekee ambaye hakuwa na timu na aliitwa kwenye timu ya taifa na tukaona mchango wake alikuwa ni Simon Msuva peke yake, kipindi ambacho alikuwa anashughulikia kesi yake dhidi ya Wydad Casablanca. Lakini kwa Fei ilikuwa tofauti. Mechi ya kwanza ambayo tulicheza tukiwa Misri dhidi ya Uganda, performance yake kila mmoja aliona na kila mmoja alilaumu kwa nini mwalimu alimpa zile dakika 20. Ilitakiwa angalau hata kama kumpa walau hata dakika 3 au dakika 5. Lakini mechi iliyofuata hapa Benjamin Mkapa ambao tulienda kwenda kutoka sare pia, tulifungwa goli 1.
Tulikandwa.
Nako baada ya mwalimu kumpa muda tukaona kwamba hakustahili hata hii mechi kuweza kufanyaje,
Bado
Yaani kwa ufupi inatosha kusema kwamba Faisal Salum Abdalla sio Fei yule ambaye tulikuwa tunamjua.
kuweza kucheza.
alikuwa kikosi cha Yanga.
Yaani kuna level bado hajaifikia ambayo alikuwa kuna standard ambayo Faisal Salum alikuwa ameiweka kwamba mimi daraja langu ni hili hapa, lakini kwa sasa bado hajafikia katika level ile. Sijasema inawezekana ndo kawa mwisho wa career yake, lakini daraja aliloliweka yeye anatakiwa kulifikia pale ili kuhakikisha basi anajumuisha.
Kwa hiyo tumweke kwenye ile kauli ya Zaka.
Yeah.
Kwamba
Zaka alisema Azam wanapambana na jana yao. Kwa hiyo na Fei naye anapambana na
Azam
anapambana na jana
jana yake.
pale si kama Uarabuni tu.
yake.
Kwenda kuchukua noti.
Watu wako Uarabuni pale.
Unaenda kuchukua maokoto, ustaafu vizuri.
Maokoto tu.
Na ndio maana wachezaji wengi pia, kwa sababu sijajua deal la Juma Shabani limefikia wapi, lakini kwa asilimia mpaka 75 mpaka jana ilikuwa inasemekana kwamba naye anaenda Azam.
Dili la Juma Shabani inabidi Ahmad aondoke yule golikipa. Sasa naye mwenyewe anataka maokoto.
Sasa mzigo ambao wanaochukua ni mkubwa,
Na wewe huwezi kumuondoa pale mpaka maokoto.
Sasa ilibidi atoke yeye ili aingie wachezaji, inabidi wapishane Juma na Ahmada.
lakini pia unajiuliza
Inabidi tajiri akunje tu roho, atoe huo mzigo Ahmada.
ni vigumu, kwa sababu pia hata ujue kumsajili Juma kwenye timu ya ushindani, performance ya msimu wake tuloiona Azam, performance yake tuloiona msimu uliopita Yanga.
Timu ya ushindani ipi kaka? Juma, Azam timu ya ushindani gani?
Kwani Azam wanagombania mataji mangapi hapa sasa hivi? Kwa sababu wanagombania ligi, wanagombania pia na FA.
Kaka, kuna kushiriki na kuna kugombania.
FA.
Kwa sababu
Wewe unahisi Azam anagombania ligi kuu?
yeah, of course.
Basi Kitausi naye anagombania ligi kuu. Yaani kama Azam anagombania ligi kuu, Kitausi anagombania ligi kuu, Mashujaa anagombania ligi kuu kuchukua.
Sasa utofauti inawezekana kwa hapa kila mmoja akawa na malengo yake. Azam kacheza mechi mbili na zote ameshinda, ana pointi 6, si ndio?
Ndio. Na unaona ushindani kabisa.
Ushindani upo kwa sababu yuko nafasi ya pili pia.
Anashinda convincingly kwamba anakuconvince. Kwa ile mechi ya kwanza na yenyewe unaihesabia.
Tunahesabia si ipo kwenye sehemu ya record, na ndio maana watu wana doubt.
Ipo na points zimekusanywa pale.
Mimi sisemi zile hazitaki kuhesabia na wewe kabisa umeiona Azam imekuconvince kabisa kwamba hii timu inaweza ikapambana kuchukua ligi kuu wanavyocheza.
You never know, pengine mbele wakabadilika na ikawa timu ya ushindani.
Mbele atabadilika bila kaka. Kwa hizi mechi fupi tulizoziona, mimi kwangu Azam mimi sijawahi kuichukulia kama timu ya ushindani.
Haya bwana.
Sisi ndio huwa tunaamini kwamba Azam wako serious. Lakini wao wenyewe wanajua kwamba hawako serious. Nakwambia.
Wana kitu chao ambacho wenyewe wanakitafuta.
Yaani wenyewe, yaani rich kids. Si unajua tabia za rich kids, yaani they don't care no matter what.
Najua naelewa. Basi sawa, sisi hivi ndivyo ambavyo tunamaliza game ya kwanza leo hii, na moja kwa moja tunaenda kuangalia tulioandaa kwenye gia nambari 2.
Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Yes, tunaipol gia nambari 2 tukiangalia ambayo anaendelea kutokea barani Ulaya. Bado uko na mimi Justa Julius, Juma Shaban pamoja na Raymond Elias. Tuko tumepewa nguvu na PMBet ambao anakuletea promotion yao ya Royal Win ambapo unaweza kuondoka na magari kila siku. Toyota IST, Nissan Dualis ama simu janja mkononi. Ni wewe tu kuamua.
Spin moja mchezo wote wa kasino kwa shilingi 500 inakufanya wewe kuingia kwenye draw, ambapo kila siku saa 4 asubuhi mshindi anatangazwa na kitu ambacho amekishinda kwa siku hiyo husika. Endelea kucheza, endelea kujiunga ili uweze kunufaika na bonus nyingi sana kupitia PMBet. Website tutakuwekea kwenye description pale ambayo ni www.pmbet.co.tz.
TZ.
Gazeti la Mwanaspoti limeandika siku ya hukumu.
Yeah. Usiku wa leo.
Ha?
Leo ndo dirisha la usajili linafungwa.
Leo ndo siku ya hukumu na mbichi.
Leo ndo utajua mbivu na mbichi. Yaani ulicho nacho ndo utakachomaliza nacho ligi mpaka Januari, mpaka dirisha ya Januari itakapofunguliwa.
Anasema mambo yasiyotarajiwa hutokea katika siku ya mwisho ya dirisha la usajili.
Ya, unakumbukaga dile Brighton, yani leo lazima atangaze.
Hivi Ansu Fati kashamalizana na Brighton? Kwa Brighton wameiletea undava Liverpool, si ndio?
Za Liverpool kaka. Liverpool hawajuage kutunisha msuli. Wametunishiwa msuli na Chelsea wamekimbia. Sawa, unaweza kusema Chelsea giant.
Mkubwa mwenzake.
Brighton.
Brighton wanapambana.
Kuna kitu nataka kusema Raymond kuhusiana na siku ya
Ya, na siku ya usajili nakumbuka kuna Steven Pienaar kama unamkumbuka, mchezaji huyu raia wa South Africa, ishai kukwama transfer yake. Yani ametoka, alikuwa anatoka sijui ni Bolton Wanderers, amefika mpaka nje kwenye timu kwa ajili ya kufanya vipimo, muda ukawa umeisha. Kwa hiyo ikabidi arudi arejee kwenye timu iliyotoka. Ndio maana nakwambia usiku kama huu ni siku ambayo vitu vingi huwa vinatokea.
vinatokea.
Lakini pia David De Gea kutoka United kwenda Realmadrid, dili lake ilikuwa masiku ya mwisho kabisa, na kitu kilichochelewesha ni fax machine.
Iligwama.
Walikuwa wanatumia fax machine ku print contract, ndio kitu kilichochelewesha.
Sema mimi naamini United walifanya uhuni kwa
Walikuwa wanafanya makusudi.
Walikuwa wanatumia fax machine kwani ni nani?
sababu
Madrid.
ngoja.
De Gea yupo hivi anasubiria, yuko zake Uhispania anasubiria, mimi mchezaji wa Madrid.
Umesikiliza? Umesikiliza? Umesikia Raymond kwenye email, si ndio? Madrid walikuwa wanafanya negotiation na United, si ndio?
Ndio.
Madrid walikuwa wakituma, United wanajibu, wakituma wanajibu. Imefika kwenye muda wa dau, Madrid wametuma wasikilizie sasa majibu, United wakawa kimya.
Wamekaa kimya.
Kwa mambo yameenda, baadaye United wanakuja kuwajibu watu saa 6:01. Umeelewa? Kwa mimi nadhani issue ya De Gea ilikuwa ni mipango tu ambayo United hawakuwaga radhi kwa ajili ya kwenda kufanyaje, kumwachia.
Kumwachia.
Lakini leo ndo siku ambayo ndege nyingi zitakuwa zikizunguka angani. Yaani ukawii kusikia kwamba kuna mchezaji kaibiwa airport. Sasa kule ndo kuna ile michezo ya mchezaji kuibiwa airport. Ulimsikiza Try Again?
Odemwingie pia, unamkumbuka Odemwingie?
Try Again amezungumza asema ile ya mchezaji kuibiwa airport ilikuwa tu nani tu hype, lakini haijatokea kitu kama hicho.
Hai.
Kwa hiyo tuamini katika kile ambacho amekisema nani?
Lakini imewahi kutokea Mikel Obi kwenda United, Chelsea walikuja kumuiba airport hivyo, oa tuondoke.
Yeah, Mikel Obi. No, ile ilikuwa uwanjani kwa sababu alikuwa ashatambulishwa ujue.
Mikel Obi
Kwenye yani kashapigwa picha kwenye uwanja,
kapigwa alikuwa hajatambulishwa.
Alikuwa hajatambulika.
Alikuwa yani picha tu kwamba ana jezi ya United.
alikuwa ashapigwa tu picha. Ila bado hajasaini. Kwa hiyo Mourinho yeye alienda kwenda kumfuata nje na gari akamwambia panda. Lakini pia kocha mwingine ambaye alifanya umafia Jose Mourinho, nakumbuka dili ya Willian ambaye alikuwa anatakiwa ajiunge na Spurs. Mourinho akaenda kumfuata airport na gari. Spurs wanasubiri, wanaambiwa mtu wanaambiwa angalieni mtandaoni, wanamuona Willian tayari
Mtu kashapokelewa.
Hivi zile tickets za ndege inakuwa natoa timu au kwa hiyo inabidi ukifanya mafia inabidi ulipe au inakuwa au unasamea.
kashasainiwa. Inakuwa klabu imetuma. Inabidi ulipe.
Sasa katika moja tu.
Inabidi ulipe. Si kama kuna hii issue ilitokea, kuna mchezaji alikuwa Simba afu aliondoka akaja akasajiliwa na Mtibwa.
Au unasamea.
Jina limenitoka. Alikuwa anacheza nafasi za mbele.
Nani? Alikuwa winga, Mkongomani.
Winga. Yeah. Nani huyo?
Anaitwa nani?
Msimu huu.
Msimu ulioisha huu. Kitaosa ndo alimtumia tiketi njoo.
Alipita ile Kitayosce akaenda Mtibwa.
Lakini yule mchezaji aliyofika hapa Dar es Salaam Mtibwa ndo akamchukua wao. Kwa hiyo wenyewe Kitaosa alichokiona akasema basi sio kesi. Wao walienda kupeleka malalamiko yao TFF, wanahitaji tu kwamba warudishiwe zile gharama zao za usafiri kumtoa Kongo kumleta mpaka hapa.
Gharama zao. Gazeti ya Champion umeandika Wasaudia wakomaa na Salah. Wasaudia wakomaa na Salah, lakini Man City Nunes mambo safi, huku Jude akisema mhimili mpya Real Madrid. Jude mhimili mpya Real Madrid.
Yeah. Nadhani katika miongoni mwa usajili bora ambao wameweza kufanya Madrid ni huo usajili, kwa sababu mpaka sasa hivi wamecheza mechi tatu za La Liga na Jude ameweza kufanikiwa kuwa man of the match kwa michezo yote hiyo mitatu. Lakini pia jana ameweza kutangazwa akiwa kama mchezaji bora akiwa mchezaji bora wa mwezi.
Ya mwezi.
Kwa hiyo ukiangalia kwa mwezi wake wa kwanza Ameonekana akiwa na potential kubwa, lakini pia hii itaenda zaidi kwenda kumtolea wasiwasi kwa sababu mtu pekee ambaye alikuwa ni mshindani ambaye alikuwa ni Vini ambaye naye atakuwa nje kwa takriban zaidi ya mwezi mmoja kama na wiki moja. Kwa hiyo sasa hivi room inabaki kuwa kwake, namna gani ambavyo atahitajika zaidi kuweza kuibeba Real ikiwa mabegani kwake. Kwa hiyo watu walikuwa na doubt pesa ambazo Madrid walikuwa wamezitoa kwamba walikuwa wanaona ni kiasi kikubwa, lakini kwa demand ambayo anaionyesha uwanjani, kila mmoja anaamini sasa kwamba huu ni star ambaye Madrid kweli waliwekeza pesa zao hapa.
Justa, nataka nikupige parampauma au nikuache?
Nipige panapouma. Nipige panapouma.
Klabu ya Manchester United. Klabu ya Manchester United mpaka sasa hivi ina haha kukamilisha dili la Sofyan Amrabat kutoka Fiorentina, lakini pia kipa kutoka Fenerbahce ambaye usajili wake pia bado hujakamilika. Mpaka sasa hivi ninavyokuambia, klabu ya Manchester United haina golikipa namba 2.
Ndio tutajua leo. Ndio tutajua.
Haina golikipa namba 2 kwa sababu Dean Henderson ameuzwa kwenda Crystal Palace, lakini pia wana uhitaji wa Sofyan Amrabat ambao wao wanamtaka kwa mkopo kama kawaida yao ili kuepuka ile FFP, Financial FIFA Fair Play ya.
Fair play.
Lakini pia beki wa kushoto majeruhi amemwandama na kushoto, wanalazimika sasa hivi wapo kwenye mazungumzo na Reguilon na kutoka Tottenham ili kukamilisha dili hilo. Lakini pia wazee wa zoa zoa wanasema hawajamaliza Chelsea. Wanaweza wakaokota mchezaji yoyote muda wowote.
Kwa hiyo
Tumeona jana wamemkamisha, wamechukua
Chelsea
kaa tayari ukiamua kutoka na nguo ya
Palmer kutoka Man City.
unajua
bure.
Lakini pia Liverpool wamemchukua Gravenberch kutoka Bayern Munich
toka ingie yeah. Toka Chelsea aingie bosi mpya msimu huu ulioisha na msimu huu tayari wamesajili wachezaji 31.
na wametumia zaidi ya euro bilioni 1. Na mpaka sasa hivi katika michezo mitatu waliocheza, watu wanauliza zile bilioni 1
Naona mpango wa kustop. Huo ndio uzuri wa Chelsea au?
tungeenda kununua kahawa au tungenunua kiwanja huko mbali.
Maana bosi walijua pengine atakuwa na mkono wa birika.
Alafu na Pochettino kuna muda alitoka akasema kuna muda hizi sajili mimi sihusiki chochote. Nilikuwa namhitaji Caicedo lakini wameletwa zaidi ya wachezaji watatu ambao wanaweza akacheza eneo la Caicedo. Kwa hiyo kuna muda hii vitu haipo kwetu tu. Kuna muda viongozi wanaingia front.
Hata
Na uzuri
Yeah.
lakini Chelsea
Sawa. Sisi Juma, sisi hivi ndo tunamaliza. Sisi hivi ndo tunamaliza Sports Gear leo.
hivi ndio unatuua.
Sisi hivi ndo tunamaliza.
kwani unanifanyia hivi?
Tumalize kama kangaroo kwanza. Tufanye hivi kama kangaroo. Nitakwambia maana yake. Nyoni kama kangaroo, Nyoni atakuja kukuambia maana yake. Tumalize kama kangaroo. Juma twende kangaroo.
Alafu
Tumalize kama kangaroo.
Basi.
Sawa, imetosha.
Haya, sawa.
Nitakupa maana yake.
Sisi tumemaliza hivi Sports Gear leo hii. Weekend njema. Actually weekend ndo tumeanza hivi. Kwa hiyo hakikisha haishi hivi hivi. Sisi tutakutana.
haufunguli mlango watu wakakuwa wanashika ukuta hivi.
Hey, yeah.
Hakikisha unarudi umechalala. Yaani hakikisha unarudi umechalala.
Zima simu leo afu utawasha Jumatatu, utajieleza Jumatatu.
Weka kindege tu.
Sisi tutakutana tena hapa Jumatatu na tukitoka kuanzia hapa mimi nihakikishe tu simu yangu haitopatikana.
Ina kindege.
Bye.
Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.